Yes, shalom, shalom. Yes, shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Devil is a liar, shetani ni mwongo. Ni mara ya pili network inakata yenyewe, lakini hopefully tutakwenda through leo. Devil is a liar. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu siku wa leo. Mungu akubariki. Ya, nimefurahi kuwaona wote hapa. Mungu ni mwema. Wherever you are, you're welcome. God bless you. Tunamtukuza Mungu, tunambariki Mungu. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya usiku wa leo. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya network. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mazingira ya eneo lilopo. I mean geographical. Mungu akubariki sana. Karibu usiku wa leo nizungumze na wewe. Mungu akubariki sana. Tumepata neema ya kukaa tena na kujifunza pamoja tena. May God bless you wherever you are. God bless you. Thank you for joining. Invite your followers, invite your friends. Waalike marafiki zako, alika ndugu jamaa, tuweze kujifunza tena usiku wa leo. Niko na furaha sana kukuona hapa na ninaamini kabisa kwamba usiku wa leo tutakwenda mbali tena na somo letu. God bless you. God bless you. Hopefully pia unanipata clear popote pale ulipo. Bila shaka unanipata clear kabisa. Mungu akubariki sana. Ni neema tumepata tena hii ya kukaa na kujifunza pamoja. Yes, kila mara kama unataka kukua kwa mambo ya rohoni, basi jifunze kukaa na jifunze kutafuta muda mwingi wa kujifunza. Tafuta muda, tumia muda wako mwingi sana kujifunza. Kwa hiyo when it comes to the point of learning, ni swala la muhimu sana. Kila unapojifunza kuna maarifa mapya unayapata, kuna kitu kipya unakipata. Na yes, hopefully pia ninamuomba Roho Mtakatifu usiku wa leo akaweze kuzungumza na sisi kwa kiwango cha juu. Mungu akubariki. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Kama umeanza kunifuatilia, thank you for joining. Ninaona watu wengi sana wana join. Mungu awabariki sana wote wanaoni join muda huu. Karibu sana. Karibu sana usiku wa leo tuzungumze. Thank you for joining. Lady Natis joining. Mungu akubariki sana. Nargishi, Mungu akubariki. Cyprian Master, Mungu akubariki sana. Thank you for joining. Yeah, Lilian, thank you for joining. Yes. Karibu usiku wa leo nizungumze na wewe. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Mandege, thank you for joining. Brigita, thank you for joining. Makukura, thank you for joining. Asei, thank you for joining from Dar es Salaam. Veronica Wizi, thank you for joining. Eileen, thank you for joining. Magrish, thank you for joining. Wedding Dar es Salaam, Wedding Dress, thank you for joining. Magui Kim, thank you for joining. Huyu ni Njau Irene from Grand Valley. Mungu akubariki sana Njau Irene. Tabata Segerea, Mungu akubariki sana. I am Vida, Mungu akubariki sana.
Musa, thank you for joining. Ray, Mungu akubariki kutoka Singida, huyu ni wedding dressing, Mungu akubariki sana. Happy kutoka Tabora, Mungu akubariki sana. Kutoka Chanika, Mungu akubariki. Masuka Furniture, Masuka Something kutoka Dodoma, Mungu akubariki sana. Ngowizi, Mungu akubariki. iPhone Mabibo, Mungu akubariki iPhone. Mama Lao USA, Mungu akubariki Mama Lao. Invite your friends, invite your followers kwa ajili ya usiku wa leo. Kinyerezi, Mungu akubariki sana. Official Baby. Yes, Mungu akubariki sana kutoka Mbeya, Bukuku, Mungu akubariki. Arusha, Celine, Mungu akubariki sana. Yes, kama ndio unaanza kunijoin, unaweza ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki ukiendelea kualika na wengine kutoka Kigoma, Mungu akubariki sana. Kutoka Mwanza, Gracio, Mungu akubariki sana. Mafinga, Mungu akubariki sana. Yes, karibu sana. Pastor John, Mungu akubariki sana. Pastor Johansson, Mungu akubariki. Karibu. Amina Mge, Mungu akubariki kutoka Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, Faraja, Mungu akubariki sana. Yes, kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Yes, usiku wa leo tutakuwa na somo ambalo ninaamini pia litakusaidia. Tutakuwa na somo ambalo ninaamini pia litakusaidia. Nimeamua kulileta somo hili kwa makusudi tena ili liweze kukusaidia ukue katika maarifa na uongezeke pia katika maarifa. Huku tukiendelea kusubiria wenzetu waendelee kutujoin, nitafurahi sana kuelewa kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana kutoka Morogoro, Josephine kutoka Dar es Salaam, kutoka Iringa. May God bless you. Huku pia tukiendelea kusubiria wengine watu join, vile vile pia tukiendelea ukiendelea kunijulishia unanifuatilia kutoka wapi, unaweza ukaandaa kalamu, daftari yako, ukaandaa notebook, iPad, sehemu ya kuandika, ukaandaa pia na Biblia yako ili tujifunze pamoja. Kutoka Kampala, Mungu akubariki sana. Kutoka Mafinga, Mungu akubariki sana. Veronica from Arusha, Mungu akubariki Veronica, karibu sana. May God bless you all. Kama nilivyokwisha kusema tangu mchana, leo nitazungumza juu ya kitu nilichokiita spiritual insights, na ndani ya spiritual insights nitazungumza juu ya dreams and vision. Spiritual insight, na ndani ya spiritual insight nitazungumza juu ya kitu nilichokiita dreams and visions. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia tukaenda pamoja. May God bless you wherever you are. Kama ndio kwanza unanifuatilia pia endelea kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana. May God bless you. Dar es Salaam Diva, karibu sana Diva. Mungu akubariki kutoka Dar es Salaam. Nimefurahi sana kuwaona hapa. I am very happy to see you all. Kutoka Moshi, Kilimanjaro. Bila shaka pia umeendelea kujifunza yale ambayo tunafanya hapa kila siku, na umekuwa ukibarikiwa na kukua pia kiroho na wakati mwingine kimwili pia. Yes, kati ya mzigo nilionao ni kuona watu wanakuwa kiroho. Ninatamani sana kuona watu wanakuwa matured badala ya kuwa na spiritual baby. Ninapaswa kuona ninapenda sana kuona tuna watu ambao sasa ni matured katika mambo ya rohoni. Watu wengi pia kutoka Katavi, Mungu akubariki sana Angel, all the way from Mpanda Katavi, karibu sana. Yes, watu wengi sana ni watoto kwa mambo ya rohoni au kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo Ni vyema pia kujifunza kukua kiroho. Ni vyema sana spiritual insights. Yes, iPhone ninazungumza juu ya spiritual insights, na ndani ya spiritual insights nitazungumza juu ya dreams and visions. Na ninaamini sana ni somo ambalo litaweza kujibu maswali yako mengi juu ya vitu vya rohoni ambavyo ulikuwa unajiuliza, lakini sana sana nitajikita kwenye eneo hili la ndoto na maono. Tajaribu kukupa tena kwa mafunuo makubwa zaidi ili uweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo natamani ujifunze sana. Mungu akubariki sana. Yes, sitachukua pia muda wako sana. Sitachukua pia muda wako sana leo. Badala yake nitatamani tukae tujifunze zaidi. Badala yake nitatamani tukae tujifunze zaidi. Kumbuka basi, ili kuhakikisha tunakwenda pamoja kwenye somo hili, kama kawaida, ile pointi ambayo utakuwa unaipata wakati ninafundisha, unaweza ukaiandika kwenye comments ili mtu mwingine ambaye hajasikia aisome vizuri. Kufanya hivyo, kama kuna point umeisikia na ukaona kabisa hii ni point ina nguvu ndani yake, unaweza ukaiandika kwenye comments ili kumsaidia mtu mwingine. Unapoandika unakuwa unamfungua mtu mwingine macho, anakuwa anaona, na mimi pia unanisaidia kuelewa kwamba tuko pamoja. Inanisaidia kuelewa kwamba tuko pamoja. Somo hili nimeligawa kwenye vipengele tofauti tofauti. Tangu nimeanza kukufuatilia nimepata kuota ndoto zangu nyingi, naweza kuzitambua. Mungu akubariki sana. Okay. Somo hili nimejaribu kuligawa kwenye vipengele tofauti tofauti, na nitavichambua vyote taratibu taratibu, tuone pale ambapo tunaweza tukafika leo. Lengo la kugawa somo hili kwa vipengele tofauti tofauti ni ili kukusaidia uelewe zaidi. Kwa nitajaribu kueleza kwa kina na kwa taratibu sana, kwa level ya chini, ili kila mmoja aelewe. Kumbuka somo langu ni Spiritual Insights, na ndani ya Spiritual Insights nitachukua vitu viwili tu ambavyo nitataka kuvizungumzia, Dreams and Visions. Pengine nianze kusema hivi, pengine nianze somo hili kwa kusema hivi. Ni rahisi sana kusikia watu wengi wakisema au wakiwa na kauli hizi, au mara nyingi umewahi kusikia watu wengi wanaomtafuta Mungu wakiwa na kauli kama hii. Mtu anakuambia kwamba nimemtafuta Mungu kwa muda mrefu na amekaa kimya, nimeomba sana na Mungu hanijibu. Ni kauli ambazo unaweza ukazipata kwa watu wengi sana ambao wamekuwa wakimtafuta Mungu. Mtu anaweza akakwambia kwamba nimemtafuta Mungu kwa muda mrefu na Mungu amekaa kimya. Kwa jambo hili ni kama Mungu ajibu, ni kama Mungu azungumzi. Wakati mwingine mtu anaweza akakwambia labda mtu amepita kwenye tatizo fulani, pengine ni msiba au kuna kitu kibaya amekumbana nacho, alafu akawa anasema kwamba kwa nini Mungu amekaa kimya kwenye hili hata hakunisemesha? Kwa nini Mungu hakunifunulia? Unaweza ukakuta mtu labda amepata msiba uliomuumiza, mtu amepita kwenye tatizo lililomuumiza, kuna jambo baya limempata mtu, alafu anasema kwa nini Mungu amekaa kimya na hakunijibu? Kwa nini Mungu amenyamaza katika hili? Kwa nini Mungu hakunifunulia jambo hili? Simply kuna uwezekano mkubwa kwamba Yumkini sio kwamba Mungu hazungumzi kwenye maombi yako unayomuomba, au sio kwamba kwa jambo hilo lililokupata Mungu alikaa kimya. Kuna uwezekano kabisa kwamba Mungu alizungumza, lakini wewe hukuelewa wakati Mungu alipokuwa anazungumza. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba pale ambapo unasema nimeomba sana na Mungu ajibu, unaposema ajibu manake hazungumzi, amekaa kimya. Unaposema jambo hili limenipata lakini Mungu hakuzungumza, Mungu hakusema chochote kile, kuna uwezekano ni wewe hukuwa na uwezo wa kusikia wakati Mungu alipokuwa anazungumza. Kauli kama hizi ni kauli ambazo utazipata kwa waamini wengi sana. By the way, Mungu aliyekuwa anazungumza zamani, sikiliza watu wa Mungu, Mungu aliyekuwa akizungumza zamani, mpaka leo Mungu huyo huyo anaendelea kuzungumza. Kama zamani watu walipokuwa wakimtafuta Mungu, baba zetu waanzilishi wa imani walipokuwa wakimtafuta Mungu, Mungu alikuwa anazungumza, alikuwa anawapa majibu. Mungu alikuwa anazungumza nao. Mungu huyo huyo mpaka leo anazungumza. Mungu huyo huyo mpaka leo anazungumza. Quickly niende kwenye kile kitabu cha Kutoka. Nimesema kama ni mfuatiliaji wa Biblia, utakuja kugundua kwamba Mungu alikuwa anazungumza na watu tangu zamani, na hata wakati mwingine walipokuwa wanapita through situations, circumstances ambazo ni ngumu, walipokuwa wanapita kwenye matatizo, walipokuwa wakimtafuta, walipokaa chini na kuamua kumtafuta Mungu, Mungu alikuwa akizungumza na Mungu alikuwa akiwapa direction. Kwa mfano utakuta kwa mfano kwenye kitabu cha Samueli, maandiko yanatuambia Daudi alipokuwa mfalme, maandiko yanatuambia Daudi alipoingia kwenye ufalme, ndani ya miaka mitatu, kila mwaka mfululizo, nchi iliingia kwenye njaa. Manake kuliingia kwenye njaa, nchi iliingia kwenye njaa miaka mitatu mfululizo. Ndani ya miaka mitatu mfululizo, unaona maandiko yanatuambia Daudi akaamua kumtafuta Mungu, na Mungu akaja akamjibu, anamwambia ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli iliyokuwa na agano la damu. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa na kawaida ya kujibu. Wakati Daudi alipoamua kumwomba Mungu, Mungu alimjibu kwenye yale maombi yake. Watu wote wa Biblia ukifuatilia, watu wote wa Agano la Kale wote, kuanzia kina Musa, kina Ibrahim, sijui kina Sauli, sijui kina nani, wote wa nyuma huko wote, Agano la Kale lote, utaona kila mara walipokuwa wakimtafuta Mungu, Mungu alikuwa akizungumza nao. Kila mara Mungu alikuwa akizungumza nao. Kitabu kile cha Kutoka, tafadhali tuanze na andiko hilo. Kutoka tafadhali tuanze na andiko hilo tafadhali. Kutoka 12 tuanze na andiko hilo. Tangu zamani Mungu alikuwa akizungumza. Kutoka 12. Hesabu tafadhali, sio Kutoka, Hesabu. Kitabu kile cha Hesabu 12. Hesabu 12. Kitabu kile cha Hesabu 12. Hesabu 12:4, maandiko yanatuambia hivi: Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, muende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Maandiko yanatuambia Bwana akanena, akazungumza na Musa na Haruni na dada yake ambaye ni Miriamu, akawaambia tokeni nje muende katika hema la kukutania. Mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Mstari wa 6, kisha Bwana akawaambia, kukiwako nabii kati yenu. Kisha Bwana akawaambia kukiwako nabii kati yenu. All right. Hesabu Hii ni Hesabu 12 mstari wa 6 tafadhali. Hesabu 12 mstari wa 6 tafadhali, kama kuna mtu ana hilo andiko. Hesabu 12 mstari wa 6 tafadhali, kama kuna mtu mwenye hilo andiko. Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6 kama kuna mtu mwenye hilo andiko. Hesabu 12 mstari wa 6 kama uko na Biblia karibu. Niombe pia tuwe na mtu ambaye yuko haraka kuweza kutuwekea maandiko. Hesabu 12:6 tafadhali. Huwa napenda sana kusoma unayoniwekea. Biblia zangu zote ni Biblia zilizokuwa translated, kwa hiyo nikikusomea itakusumbua. Hesabu 12:6 kama tuna mtu mwenye andiko, mwenye Biblia tafadhali. Hesabu 12:6. Tuko na mtu mwenye Biblia, niwekee hilo andiko. Kumbuka nimesema Mungu alikuwa na kawaida ya kusema na watu zamani. Alikuwa anazungumza na watu walipokuwa wanapata matatizo, walikuwa wanamtafuta Mungu anawajibu. Kukiwa kuna shida, walikuwa wanatafuta direction kwa Mungu na Mungu alikuwa anawajibu. Biblia, Agano la Kale lote utaona Mungu alikuwa akitoa direction, akizungumza na watu kila wanapomtafuta, alikuwa anatoka na kuwajibu. Niwekee hilo andiko tafadhali kama kuna mtu mwenye Biblia. Okay, Hesabu 12:6 inasema hivi. Kisha Bwana akawaambia, sikilizeni maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Ehe. Bado andiko hilo. Okay. Biblia kwangu inasema hivi. Kisha Mungu akawaambia, sikilizeni maneno yangu. Kama kuna nabii kati yenu, kama kuna nabii kati yenu, kama kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mungu hujifunua kwake kwa njia ya maono na kuongea naye katika ndoto. Mstari wa 7. Mstari wa 7 wa andiko hilo hilo. Mstari wa 7 andiko hilo hilo. Mstari wa 7 inasema hivi: lakini kumhusu mtumishi wangu Moses, hali ni tofauti kabisa. Yeye ana jukumu la kuwatunza watu wangu wote. Mimi huongea naye ana kwa ana. Biblia kwangu inasema huongea naye wazi kwa wazi na si kwa kutumia mafumbo. Sikiliza kitu Biblia yangu inasema. Hii Hesabu 12. Maandiko yanasema hivi: kisha Mungu akawaambia, sikilizeni maneno yangu. Kama kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mungu hujifahamisha kwake au hujifunua kwake kwa njia ya maono na kuongea naye katika maono, katika ndoto. Mstari wa 7, lakini kuhusu mtumishi wangu Musa, hali ni tofauti kabisa. Yeye anajua jukumu la kuwatunza watu wangu wote. Mimi huongea naye ana kwa ana, mabano, wazi wazi, na si kwa kutumia mafumbo. Si kwa kutumia mafumbo. Kwa nini nimekupa andiko hili? Ni kwa sababu simply zamani Mungu alikuwa na kawaida ya kuzungumza na watu. Lakini Mungu zamani alikuwa anazungumza na watu watatu tu. Mmoja alikuwa anazungumza na wafalme. Mara zote mahali popote penye mfalme. Manake kama mfalme akiwa ni mfalme wa Israeli, Mungu alikuwa anazungumza naye. Kwa hiyo moja, Mungu alikuwa anazungumza na mfalme. Mbili, Mungu alikuwa anazungumza na makuhani. Na tatu, Mungu alikuwa anazungumza na manabii. Watu hawa watatu, kwa nini Mungu alikuwa anazungumza nao zamani? Makuhani, manabii na wafalme. Ni kwa sababu zamani wao ndio walikuwa wanaonekana tu ni watu wenye roho wa Mungu ndani yao tu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kawaida ya kuzungumza na watu zamani, aidha ni kuhani, nabii au mfalme. Wakipatikana watu hao watatu zamani, Mungu alikuwa anazungumza nao.
Lakini kwenye Agano Jipya mambo yamebadilika. Kwenye Agano Jipya ambalo ndilo agano tunaloishi sasa, mambo yamebadilika. Kitabu kile cha Yoel 2:8-28. Yoel 2:8-28. Kitabu kile cha Yoel 2:8-28. Yoel 2:8-28. Kitabu cha Yoel 2:8-28. Yoel 2:8-28. Yoel 2:8-28 inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Notice jambo hili. Mungu anasema nitaachilia roho yangu, nitaachilia roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hajasema nitaachilia roho yangu kwa wachungaji tu, no. Hajasema nitaachilia roho yangu kwa my bishop tu, no. Hajasema nitaachilia roho yangu kwa prophet tu, no. Hajasema nitaachilia roho yangu kwa waamini tu, no. Maandiko yanasema nitaachilia roho yangu, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maandiko yanasema as long as uko hapa duniani na una mwili wa hapa duniani. Ili andiko ni la muhimu sana kwa sababu ya huku tunakokwenda. Andiko linatuambia as long as uko hapa duniani na una mwili wa hapa duniani, maandiko yanasema Mungu atamimina. Kumimina ni ile kuachilia. Mungu atamimina roho yake juu yako. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Watatabiri. Kutabiri ni matokeo ya mtu ambaye Mungu ameachilia roho wake ndani yake. Utabiri ni matokeo ya mtu ambaye Mungu ameachilia roho yake ndani yake. Na hatujapewa condition. Hatujapewa condition kwamba huyu mtu atakaye tabiri ni lazima awe ameokoka. No, anasema as long as una mwili, as long as una mwili, una uwezo wa kutabiri. Mbili, anasema watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wataona maono. Nilisema kipindi hiki cha mwisho, nyakati hizi za mwisho tulizopo ambazo tunaishi sisi, Mungu ana njia tatu ambazo anatumia kuzungumza na watu. Kipindi hiki ambacho tunaishi sasa, Mungu ana njia tatu ambazo anazitumia kuzungumza na watu. Moja nilisema ni prophetic ministry, ni kwa kupitia unabii. Mungu anajifunua kwa watu au anazungumza na watu kwa kupitia unabii. Mbili ni kupitia ndoto, through dreams, na tatu ni kupitia maono, through vision. Kwa hiyo nyakati tulizoko sasa, majira tuliyoko sasa ni majira ambayo Mungu anazungumza sana na sisi au anazungumza na watu wake kupitia vitu vitatu. Moja, prophetic. Mbili, vision. Tatu, dreams. Kumbuka somo langu nimesema nitazungumza sana juu ya visions na dreams. Juu ya visions na dreams. Kama Mungu njia anayotumia kuongea na watu sasa, anatumia njia kuu tatu. Anatumia njia kuu tatu kuongea na watu. Moja ni prophetic, mbili ni vision, na tatu ni dreams. Naomba ieleweke hivi watu wa Mungu. Unapozungumza juu ya swala la ndoto, ambapo tumeambiwa ndiyo njia Mungu anayotumia kuongea na watu, au unapozungumza swala la maono, ambapo pia ndiyo njia Mungu anayotumia kuzungumza na watu, au unapozungumza swala la prophetic, ambazo ndiyo njia kuu tatu Mungu anatumia kuzungumza na watu, mara zote utakapokuwa unazungumza juu ya vitu hivi viwili, kwanza ndoto na maono, ndoto na maono, yoyote yule utakayemsikia anazungumza juu ya kitu kinaitwa dreams and visions, dreams and visions, Mtu huyo anazungumza juu ya ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa roho wa mafunuo, the realms of revelations. Nisikilize, yoyote yule utakayemsikia leo anazungumza juu ya kitu kinachoitwa ndoto au kitu kinachoitwa maono. Ukasikia mtu anakuambia nimeota ndoto, nitafsirie ndoto yangu, nina maono, kuna maono nimeyaona. Yoyote yule atakayekuwa anazungumza juu ya kitu kinaitwa maono au ndoto, mtu huyo anazungumza tayari yuko kwenye ulimwengu unaoitwa ni ulimwengu wa mafunuo. Yes, tuna kitu kiroho kinachoitwa the realms of revelations, ulimwengu wa mafunuo. Huwezi ukazungumza juu ya ndoto au maono kama haujawa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo. Nisikilize watu wa Mungu, hutaweza kuzungumza au kusema nimeota ndoto au nina maono kama haujaweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo, the realms of revelations. Kuna kitu kinaitwa the realms of revelations, ulimwengu wa roho wa mafunuo, ulimwengu wa roho wa mafunuo. Ndani ya ulimwengu wa roho wa mafunuo kuna vitu vingi. Yoyote yule atakayeweza kuingia kwenye huo ulimwengu wa roho wa mafunuo, yoyote yule atakayeweza kuingia kwenye huo ulimwengu wa roho wa mafunuo, kuna vitu vingi. Moja, kuna prophetic world. Kuna neno la kinabii. Yoyote yule utakayesikia ametoa neno la unabii ni kwa sababu ameweza kutap au kuactivate ulimwengu wa roho wa mafunuo. Mbili, kuna word of knowledge, neno la maarifa. Mtu yoyote yule atakayeweza kutoa neno la maarifa ni kwa sababu ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo. Tatu, kuna a discernment spirit, roho ya utambuzi au karama ya kupambanua roho, karama ya kupambanua roho. Yoyote yule atakayeweza kupambanua roho, mtu yoyote yule mwenye karama ya kupambanua roho ni kwa sababu ameweza kutap, kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo. Tatu, ndani ya huo ulimwengu wa roho wa mafunuo kuna ndoto, kuna vision na kuna prophetic. Kumbuka nimesema mtu yoyote yule atakayezungumza juu ya ndoto au mafunuo direct ni mtu ambaye ameweza kuingia. Simply mtu akisema nimeota ndoto, nina maono, ni mtu ambaye ameweza kuingia kwenye ni mtu ambaye ameingia, ni mtu ambaye ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho unaoitwa ni realm of revelations. Kwa mfano tuna kitu kinaitwa realm of glory, ulimwengu wa tuna kitu kinaitwa realm of glory, ulimwengu wa utukufu. Ulimwengu wa utukufu ni pale ambapo mtu hivi uliwahi kuona mtu is like ni ana kibali, yani anakubalika kila mahali. Hata ukimwona tu mtu ana shine. Uliwahi kuona mtu ukikutana naye ni ana shine tu. Kwa mfano katoto kadogo unataka kukashika, unataka kukabeba tu, ni kwa sababu yule mtoto tayari ameweza kutap kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu. Kitabu kile cha Kutoka, ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu unaweza ukanielewa ninachokizungumza. Kutoka 34 35. Kumbuka kuna kitu kinaitwa the realm of glory, ulimwengu wa utukufu. Ni pale ambapo mtu anakuwa ana shine tu. Kushine kwake hakutokani na kujipaka mafuta, kushine kwake hakutokani na kwamba anavaa sana. Hata kama yes, tuna watu ambao wana pesa na wanavaa sana lakini hawashine. Mtu yoyote yule ambaye ataweza kutap kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu huwa ana shine, huwa ana shine. Na una uwezo wa kutap kuingia au kuactivate ulimwengu wa utukufu pale tu utakuwa ni muombaji. Kitendo cha kudwell, cha kukaa kwenye maombi muda mrefu. Niwekee hilo andiko la Kutoka tafadhali, Kutoka 34:35. Kitendo cha kudwell, Kukaa kwenye maombi muda mrefu, huwa una shine. Huwa umeingia. Mtu akiweza kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, manake akawa na ile hali ya kuomba siku zote muda mrefu, akakaa kwenye eneo la maombi muda mrefu, akakaa kwenye utukufu muda mrefu, huwa anatap, huwa anaingia kwenye ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa roho wa utukufu. Sijui kama tuna mtu ambaye anaweza akatembea na mimi leo ni ukaniwekea maandiko ninayoyazungumza. Tofauti kati ya maono na ndoto ni ipi? Ni vyema ukakaa ukajifunza kwanza, tutakwenda huko mbele. Kama tuna mtu ambaye ataweza kutembea na mimi akaniwekea andiko nililolisema ili kunisaidia niweze kuflow vizuri badala ya kusema andiko na kulitafuta. Nikisema andiko nikilitafuta inanipotezea muda. Kwa hiyo nikisema andiko, kama unaweza ukanitafutia na kuliweka kwenye comment, mimi nitalisoma. Kutoka 34:35 nimesema. Kutoka 34:35. Hii ni ramu ya tuna ulimwengu wa roho unaitwa ni ulimwengu wa roho tukufu. Andiko linatuambia hivi: Musa alipokuwa mlimani akiomba, siku aliposhuka mlimani, maandiko yanatuambia wana wa Israeli wakaona uso wake unang'aa. Uso wake unang'aa, ulikuwa una mwali wa moto. Ni kwa nini? Kwa sababu aliweza kukaa, aliweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu. Tuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho wa kibali. Tuna kitu kinaitwa realm of prosperity. Tuna kitu kinaitwa realm of power. Kama tuna aina hizi, kama tuna aina hizi za ulimwengu wa roho. Kwa mfano nimesema tuna ulimwengu wa roho wa utukufu, tuna ulimwengu wa roho wa nguvu, tuna ulimwengu wa roho wa kibali. Lazima kuwe kuna kitu unakifanya. Tuna ulimwengu wa roho wa mafanikio. Kuna kitu huwa unakifanya. Unapofanya kile kitu kinakuactivate kuingia kwenye huo ulimwengu wa roho ambao unataka kuingia. Kwa mfano nimesema kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu, maanake huo una shine tu. Una activate ulimwengu wa utukufu, una activate ulimwengu wa utukufu kwa kuomba. Mungu akubariki sana huyu Kamdoli, Mungu akubariki sana. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Maandiko yanatuambia wana wa Israeli Musa alipotoka mlimani, wana wa Israeli wakauona uso wake kwamba unang'aa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu aliingia kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu. Akaanza kushine. Ni kwa sababu aliweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa utukufu. Kama tuna ulimwengu wa roho wa utukufu, kama tuna ulimwengu wa roho wa utukufu, na kama tuna ulimwengu wa roho wa kibali, tuna ulimwengu wa roho wa nguvu, tuna ulimwengu wa roho wa prosperity, mafanikio. Nimesema pia tuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho wa mafunuo. Ulimwengu wa roho wa mafunuo. Ulimwengu wa roho wa mafunuo, huu ni ulimwengu ambao unahusika na hekima zote. Yaani hiki ni kiwango kikubwa sana cha mafunuo. Ndani ya ulimwengu wa roho wa mafunuo kuna vision. Ndani ya ulimwengu wa roho wa mafunuo kuna kitu kinaitwa vision, kuna kitu kinaitwa ndoto, kuna kitu kinaitwa wisdom, kuna kitu kinaitwa roho ya utambuzi, kupambanua roho. Watu wote ambao wameweza, kuna kitu kinaitwa neno la maarifa. Kuna vitu vingi sana vinavyopatikana. Kuna vitu vingi sana vinavyopatikana kwenye huu ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa roho wa mafunuo. Kwa mfano, nimesema kuna neno la maarifa. Ndani ya huu ulimwengu wa roho, ndani ya huu ulimwengu wa roho wa mafunuo kuna kitu kinaitwa neno la maarifa. Kuna kitu kinaitwa neno la hekima. Kuna kitu kinaitwa roho ya utambuzi au utambuzi wa roho. Kuna kitu kinaitwa unabii. Kuna kitu kinaitwa encounter. Encounter zako zote, spiritual encounter zote zinatoka kwenye kitu tunachokiita ni ulimwengu wa roho wa mafunuo. Kuna kitu kinaitwa maono na kuna kitu kinaitwa ndoto.
Kwa hiyo yoyote yule utakayemsikia leo anazungumza, yoyote yule utakayemsikia leo anazungumza juu ya ndoto au mafunuo, lazima uelewe kwamba mtu huyo anazungumzia juu ya ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa roho wa revelations, wa mafunuo. Ndani ya huo ulimwengu wa roho wa mafunuo nimesema kuna kitu kinaitwa neno la maarifa, kuna kitu kinaitwa neno la hekima, kuna kitu kinaitwa roho, utambuzi wa roho, kuna kitu kinaitwa unabii, kuna kitu kinaitwa encounters, kuna kitu kinaitwa ndoto, na kuna kitu kinaitwa mafunuo, kuna kitu kinaitwa maono. Vitu hivi karibu saba ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo. Yoyote yule utakayemsikia leo, yoyote yule utakayemsikia leo anazungumza juu ya ndoto au mafunuo, ni mtu ambaye anazungumza juu, manake tayari ameshaweza kuaccess kwenye ulimwengu wa roho wa mafunuo. Mtu yoyote yule anayeota ndoto leo, nisikilize watu wa Mungu. Mtu yoyote yule anayeota ndoto leo au anayeona maono leo, moja ni mtu ambaye tayari ana kitu tunakiita ni seer anointing. Yoyote yule atakayesema nimeota ndoto au nimeona maono, moja, lazima ule mtu huyo ana kitu tunachokiita seer anointing. Seer anointing ni nguvu inayomsaidia mtu kuona katika roho, au ni upako unaomsaidia mtu kuona katika roho. Kwa hiyo mtu atakapokuambia kwamba nimeota ndoto au nimeona maono, mtu huyo moja ana kitu kinachoitwa seer anointing. Mbili, ana kitu tunachokiita open eyes. Open eyes. Ana anointing ya macho yaliyofunguka. Ana kitu tunachokiita ni open eyes. Na tatu, ana kitu tunachokiita ni prophetic ministry. Yoyote yule atakaye kueleza maono leo, akakwambia kuna maono nimeyaona, kuna ndoto nimeona, mtu huyo ana vitu vitatu. Moja, nimesema ana seer anointing. Mbili, ana open eyes. Na tatu, ana kitu tunachokiita ni prophetic ministry. Kwa sababu huwezi ukaona maono au ukaota ndoto kama hauna kitu kinachoitwa seer anointing. Huna macho ya kuona, huna ule upako wa kuona. Mbili, huwezi ukaona ndoto au maono kama huna macho ya kuona. Tatu, huwezi ukaona ndoto au maono kama hauna kitu tunachokiita ni prophetic ministry. Mahali popote tunapozungumza juu ya ndoto, nisikilize tu. Mahali popote tunapozungumza juu ya ndoto, mimi ndoto huwa napenda kuziita hivi. Ndoto ni lile pazia lako la kiroho huwa linafunuliwa na kukusababisha, baada ya ile pazia la kiroho kuondolewa, huwa sasa baada ya ile pazia kuondolewa huwa linakusababisha kuweza kuona katika roho. Kwa hiyo mahali popote penye ndoto au maono, simply kilichotokea ni lile pazia au kizuizi au kifuniko kilichokuwa kinakufunika usione katika ulimwengu wa roho, kinaondolewa na unapata sasa nafasi ya kuweza kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Mahali popote penye ndoto au maono, lazima uelewe kwamba mtu huyo aidha ameona hiyo ndoto kwenye ulimwengu wa roho au ameona hayo maono kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote yule atakayesema kwamba kuna ndoto, rudia dadi hapo, umeniacha kidogo, sijajua nimekuacha wapi. Ndio maana nimesema kila point utakayoipata uiweke kwenye comment ili uwasaidie watu wengine wajifunze. Rudia dadi hapo, umeniacha kidogo, sijajua nimekuacha wapi. Hebu nione kama tunaelewana na watu, kama tunakwenda sawa au nimekuacha sana. Nione kama tunakwenda sawa au nimekuacha sana au nimekupoteza. Baba, tafadhali naomba urudie hapo kwenye maono na ndoto dadi. Sijajua nirudie kipengele gani sasa.
Kama pia unanielewa au nimekuacha sana. Ndio maana pia niliomba kwamba kila nitakapozungumza ukipata point unayoielewa uiweke kwenye comment, itasaidia mtu mwingine kuelewa zaidi. No, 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 usiulize maswali, usiulize maswali. Ni bora ukajifunza kwanza. Huku tunako kwenda, nitajuaje kama nina maono? No, no, usiulize maswali kwanza. Wewe fuatilia ninachokizungumza. Okay, nafikiri wengi wamenielewa. Ni bora ukawa msikivu ili usikie kile kitu ninachokizungumza. Nirudie hapa. Mtu yote yule ambaye anaota ndoto au anaona maono, yoyote yule atakaye kuambia kwamba ninaota ndoto, manake ana uwezo wa kuota ndoto, au akakwambia nina maono, lazima uelewe kwamba mtu huyo ana vitu hivi vitatu. Moja, ana seer anointing. Seer anointing ni ule upako wa mtu kuweza kuona katika roho. Seer anointing ni ule upako wa kumsaidia mtu kuweza kuona katika roho. Mbili, lazima awe ana karama ya open eyes. Lazima awe na karama ya open eyes. Kama unasema ninaota ndoto, kama unasema kwamba ninaota ndoto leo au nina maono, huwa nina maono mimi, lazima uelewe vitu hivi unavyo. Moja, una seer anointing. Seer anointing ni ule uwezo wa kukusaidia kuona katika roho. Mbili, una open eyes, una karama ya macho yaliyofunguka. Tatu, una kitu tunachokiita ni prophetic ministry. Una prophetic ministry. Nimesema pia kwamba mimi ukiniambia nielezee ndoto ni nini au maono ni nini, simply ndoto kwangu ni kitu kinakusaidia kuondoa lile pazia linalokufunga, linalokuzuia kuona, au kile kizuizi kinachokuzuia kuona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lile pazia linapoondolewa, huwa unaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mahali popote penye ndoto au maono, ni lile pazia lililokuwa linakuzuia kuona, ni lile pazia lililokuwa linakuzuia kuona katika roho, huwa limeondolewa, na ndio maana unaanza kuota. Mahali popote pale penye ndoto au penye maono, kilichotokea kulikuwa kuna pazia au kulikuwa kuna kizuizi kilichokuwa kinakuzuia usione kwenye ulimwengu wa roho. Kile kizuizi kinapoondolewa ndipo unaanza kuona katika roho. Hakuna namna yoyote unaweza ukaona katika roho kama kile kizuizi kilichokuwa kinakuzuia usione katika roho hakijaondolewa. Ndoto zinakuhitaji uwe umelala. Mahali popote penye ndoto ni lazima mtu huyu anayeota ndoto awe amelala. Mahali popote penye ndoto ni lazima muotaji huyo wa ndoto awe amelala. Tofauti kati ya ndoto na maono ni hii. Nisikilize. Tofauti kati ya ndoto na maono ni hii. Ndoto huwa zinakuhitaji uwe umelala, lakini maono huwa hayakuhitaji uwe umelala. Kwa nini ndoto huwa zinakuhitaji uwe umelala? Ni kwa sababu unapokuwa umelala, mwili wako huwa umelala na nafsi yako huwa imelala, kwa hiyo huwa vina relax. Simply Mungu alileta usingizi kwa lengo gani? Mungu alileta usingizi kwa sababu alijua mwili wako na nafsi yako itachoka. Kwa hiyo akaleta usingizi ili ulale, upumzishe mwili na upumzishe nafsi yako. Lengo la pili kwa nini Mungu alileta usingizi ni ili aweze kuzungumza na wewe wakati ukiwa umetulia kwa utulivu. Wakati unapolala ni wakati ambapo roho yako inakuwa available kwa kiasi kikubwa sana.
Wakati unapokuwa umelala ni wakati ambapo roho yako inakuwa available, huwa inapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Mungu huwa anapenda kuzungumza na wewe wakati wa utulivu. Ulimwengu wa roho huwa unapenda kukutumia sana wakati mwili wako na nafsi yako imetulia. Mwili wako na nafsi yako vikiwa vimetulia, ndio wakati ambapo roho yako inaweza ikatumika vizuri. Ndio wakati ambapo roho yako inaweza ikatumika vizuri. Nataka uelewe pia jambo hili. Kumbuka nimesema ndoto ndizo zinazokuwezesha, ndoto ndizo zinazokuwezesha kuona katika, ndoto na maono ndizo zinazokuwezesha kuona katika ulimwengu wako wa roho. Usisahau jambo hilo. Ndoto na maono ndizo zinazokuwezesha kuona katika ulimwengu wako wa roho. Nataka uelewe jambo hili kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama wa ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama wa ulimwengu wa damu na nyama. What does it means? It means kwamba ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa damu na nyama. Vitu vyote vinavyoendelea katika ulimwengu wa damu na nyama, vitu hivyo vimeanza kutoka kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Nisikize watu wa Mungu. Nimesema nataka uelewe pia kama ndoto na maono vinakusaidia kuona katika ulimwengu wa roho. Nataka uelewe ukweli huu kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao ni parents world kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maanake ulimwengu wa roho ndio uliouzaa ulimwengu wa damu na nyama. Chochote unachokiona hapa duniani leo, chochote unachokiona hapa duniani leo kilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Kitu chochote utakachokiona hapa duniani leo, hicho kitu kilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Na kama chochote ulichokiona hapa duniani leo kilitoka kwenye ulimwengu wa roho, kuna umuhimu sana wa kuangalia ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Kitakachokusaidia kuangalia ulimwengu wa roho leo ni ndoto zako. Ndoto zako zinakuonyesha vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Na kama vinaendelea kwenye ulimwengu wako wa roho, simply vitakuja kuendelea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Simply vitu hivyo kama viliendelea kwenye ulimwengu wako wa roho, vitakuja kuendelea kwenye ulimwengu wako wa damu na nyama. Kupitia ndoto na maono, Mungu atakuonyesha vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Aidha ukubaliane navyo au uvikatae. Kupitia ndoto na maono, Mungu atakuonyesha vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho, aidha ukubaliane navyo au uvikatae. Kwa nini ukubaliane navyo? Huku mbele tutakuja kuona kwamba kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Kwa hiyo Mungu atafungua jicho lako, atakupeleka kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto na maono, akikuonyesha vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho, uamue kukubaliana navyo au uamue kuachana navyo leo. Kumbuka, nimesema tuna vision na tuna dreams. Tuna vision na tuna dreams. Nitajaribu kuchambua hivi vitu taratibu taratibu, alafu mpaka nifike kwenye pointi yangu. Msomaji wa Biblia anaelewa kitabu cha Yeremia, Ezekieli, Ufunuo, Danieli. Hivi ni vitabu vya visions. Kitabu cha Yeremia, Ezekiel na Ufunuo, hivi ni vitabu vya vision. Tunapozungumza juu ya vision, kumbuka nimesema ndoto zinakuhitaji ulale. Ndoto zinakuhitaji uwe umelala ndio uweze kuota ndoto. Tunapozungumza juu ya visions, maono yanakuhitaji uwe macho, hayakuhitaji ulale. Watu wengi wanachanganya kati ya kitu kinachoitwa maono ya usiku na ndoto. Nitakuja kukueleza maono ya usiku ni nini na ndoto ni nini. Ndoto zinakuhitaji uwe umelala ndipo uote ndoto. Maono Hayakuhitaji uwe umelala ndipo uone maono. Kumbuka nimekwambia kazi ya maono na ndoto kazi yake ni moja. Vyote hivi ni vitu vinavyokusaidia kuenda kwenye ulimwengu wa roho au kuona kwenye ulimwengu wa roho. Vision na maono ni vitu vinavyokusaidia uone katika ulimwengu wa roho. Tuna aina tofauti tofauti za maono. Tuna aina tofauti tofauti za maono. Tuko na aina tofauti tofauti za maono. Moja, tuna kitu kinaitwa open vision. Tuna kitu kinaitwa open vision. Tuna aina tofauti tofauti za maono. I wish nipate msomaji wa Biblia hapa. Tuna aina tofauti tofauti za maono. Moja, tuna kitu kinaitwa open vision. Open vision mara nyingi haya yanaitwa ni maono ya wazi, maanake unaona hicho kitu wazi. Tuna kitu kinachoitwa open vision. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza tafadhali. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza 3, haraka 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 nisome. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Naomba mtu mwenye Biblia ya Kiingereza aniwekee ili andiko, aniwekee hili andiko la Samueli wa kwanza moja, Samueli wa kwanza 3:1. Kama tuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza, hii ni 1 Samuel 3:1. Mstari ule wa kwanza. Kama tuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza haraka haraka niwekee tafadhali. Maandiko yanatuambia basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kama tuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza tafadhali. Kumbuka nimesema tuna aina tofauti tofauti za mafunuo. Moja, nimesema tuna open vision, mafunuo ya wazi, open vision, mafunuo ya wazi. Mtu yote mwenye Biblia ya Kiingereza ili andiko tafadhali. Sijajua wale wasomaji wa Biblia leo wameniangusha kama wapo. Yes, Biblia ya Kiingereza hili neno mafunuo dhahiri, Biblia inasema kulikuwa hakuna open vision. Kulikuwa hakuna open vision. Biblia ya Kiingereza inatuambia kulikuwa hakuna open vision. Manake watu walikuwa hawaoni maono waziwazi kipindi cha Samueli. Mstari wa pili, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akaenda akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita. Ukisoma hili andiko la Samueli 3 lote mpaka 11 mpaka 15, utakuja kugundua hii ilikuwa ni open vision. Hii ilikuwa ni open vision. Ni maono ambayo mtoto Samueli aliyapata yalikuwa ni ya wazi. Alimuona Bwana amesimama waziwazi na akawa amezungumza naye waziwazi. Kwa hiyo moja, tuna kitu kinaitwa open vision. Open vision ni pale ambapo huwa unaona maono ya wazi. Open vision ni pale ambapo huwa unaona maono ya wazi, maanake unachokiona huwa hakijafichika. Na kumbuka sio kwamba huwa unaona ukiwa umelala, no, ni huwa unaona ile picha halisi. Huwa unaona ile picha halisi. Kwa hiyo tuna moja, tuna open vision. Tuna open vision. Mbili, tuna kitu kinachoitwa close vision. Tuna kitu kinachoitwa close vision. Close vision. Matendo 9:9, haraka haraka tafadhali. Tuna kitu kinachoitwa close vision. Kumbuka tuna open vision. Open vision Ni maono yanayotokea ukiwa unaona kile, yani physical eyes, huwa unakuwa unaona kabisa kile kinachotokea. Unaweza ukaona wewe na watu wengine wasione, au watu wote waliopo pia wakaona kinachotokea, lakini wanaona ni kitu wanachokiona kwenye ulimwengu wa roho, lakini macho ya nyama ndio yanaona. Hiyo inaitwa ni open vision. Tuna kitu kinachoitwa closed vision. Closed vision. Kitabu kile cha Matendo 9:9, haraka haraka tafadhali. Nataka niende mbali kidogo na hili somo. Matendo 9:9, closed vision. Mara nyingi hii closed vision, niwekee kama tuna mtu mwenye Biblia haraka haraka itanisaidia nisiende kwenye Biblia yangu mimi. Nikishasema andiko, wewe nitafutie ile andiko niwekee linasemaje. Mimi nafahamu linachosema. Kwa faida ya wengine wasaidie waelewe. Closed vision. Mara nyingi closed vision huwa yanatokea tunapoomba, tunapokuwa tumefunga macho. Kwa mfano, unaweza ukawa unaomba, wakati unaomba umefunga macho ukaona kitu fulani, ukapata picha ya kitu fulani. Wakati unaabudu umezama kabisa katika roho, ukaanza kuona vitu katika roho. Wakati mwingine mtu anakuambia nikifunga macho ninaona nyota nyota, nikifunga macho ninaona nyoka, nikifunga macho nina, zile zinaitwa ni closed vision. Zile zinaitwa ni closed vision. Mara nyingi closed vision zinaitwa ni closed vision kwa sababu huwa zinatokea wakati umefunga macho, hujalala, aidha unaomba, unaabudu, ulikuwa unafanya kitu fulani, macho yako umeyafunga, alafu ukaanza kuona haya maono. Yes, Mungu akubariki sana. Matendo 9 inatuambia akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Endelea mbele tafadhali. Maandiko yanatuambia Petro alikuwa hali wala hanywi. Those Bible reader, wale wasomaji wa Biblia leo wameniangusha. Matendo 9. Matendo 9:9. Matendo 9:9 inasema hivi: akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Haoni manake alikuwa amefunga macho. Hali wala hanywi. Basi kulikuwa hapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyoofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Angalia kitu kilichotokea kwa Sauli. Mungu anamwambia angalia Anania, angalia huyu Sauli anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Sikiliza watu wa Mungu. Mstari wa 9 inasema hivi. Tuanze hata wa 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, maanake macho yake alikuwa amefunga. Okay, hali wala hanywi. Basi kulikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania, akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyoofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Anayeomba ni nani? Huyu Sauli. Okay, Sauli alipokuwa anaomba ni kitu gani kinatokea? Mstari wa 12, maandiko yanatuambia Sauli alipokuwa anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. That means what? That means Sauli alipokuwa katika maombi, macho yake akiwa amefunga, akaona maono, mtu anakuja anamwekea mikono kwenye macho yake. Hii ilikuwa ni closed vision. Nimesema mara nyingi haya maono ya closed vision huwa yanatokea wakati unaomba, umefunga macho, wakati unaabudu, wakati pengine umezama sana katika kuomba, wakati unanena kwa lugha, huwa unaweza ukapata haya maombi. Na ndio maana mara zote huwa tunasema kwamba tukiwa kwenye maombi, funga macho yako, weka mikono, zama kabisa kwenye maombi, unaweza ukapata vision. Unaweza ukapata vision. Kwa hiyo tuna aina ya pili ya maombi ya maono yanayoitwa ni closed vision. Aina ya tatu ya maono tuna kitu kinaitwa transvision. Transvision.
Trance vision utaipata kwenye Matendo 10:10. Hii trance vision nilishawahi kuzungumza nikasema ni mtu anakuwa katikati ya usingizi na katikati yuko hai. Yaani unakuwa unaibwa na kausingizi kadogo. Niweke ile andiko la Matendo 10:10 tafadhali. Matendo 10:10 tafadhali, kama kuna mtu mwenye Biblia. Tuna aina ya tatu ya maono inaitwa ni trance vision. Trance vision. Trance vision huwa uko katikati ya usingizi na katikati ya, yani huwa unajitambua na huku pia umeibwa usingizi. Huwa kuna kitu kinakutokea unaibwa usingizi wa ghafla. Huwa kuna kitu kinakutokea unaibwa usingizi wa ghafla. Unapoibwa na ule usingizi wa ghafla unapata maono. Kuna mtu mwenye Biblia aniwekee ile andiko la Matendo 10:10 ni kuonyeshe trance vision. Matendo 10:10. Wale wasomaji wa Biblia tafadhali nisaidie. Niwekee ile andiko. Yes, may God bless you hata kama umeniwekea kwa lugha ya Kiingereza. And he became very angry and he will have it eaten. But while they made ready, he fell into a trance. He fell into a trance. Biblia inatoa akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Imagine, imagine. Huyu nafikiri ni Petro. Maandiko yanatuambia alisikia njaa ya ghafla. Aliposikia njaa ya ghafla, wakati wameandaa chakula anataka kula, ghafla akalala. Usingizi ukampata wa ghafla. Alipopata usingizi wa ghafla, maono yakatokea pale. Maono yakatokea pale. Trance vision, unaweza ukawa umejipumzisha kitandani, una hivi unakaribia kulala. Wakati unajipumzisha kitandani, ghafla, kumbuka hujalala, uko macho, ghafla ukapatwa na usingizi wa sekunde moja tu. Ndani ya ule usingizi wa sekunde moja kukapita kapicha fulani kwenye akili yako. Ile picha inapopita, ghafla ukarudi tena kwenye hali yako ya kawaida. Sijui kama kuna mtu ameelewa hii trance vision. Ni maono yanayokuja katikati ya usingizi na ili hali pia tunasema ni katikati ya uzima na usingizi. Ni katikati ya uzima na usingizi. Huwa nusu umelala na nusu unaelewa kile kinachoendelea. Ni trance vision. Tuna aina ya nne ya maono. Tuna aina ya nne ya maono. Tuna kitu kinaitwa picture vision. Picture vision. Picture vision ni ulikuwa unaomba, nisikilize, picture vision ni ulikuwa unaomba. Ulipokuwa unaomba, ghafla kwenye akili yako picha mama yako ikaja. Au ulikuwa unaomba, wakati unaomba, kumbuka hukuwa unamuombea huyo mtu, ghafla picha ya mchumba wako ikaja, picha ya mume wako ikaja, picha ya nyumba yako ikaja. Ulikuwa unaomba, ghafla kukaja picha ya nyumba inayoungua. Hizi zinaitwa ni picture vision. Picture vision. Yaani hukuwa unaombea kitu hicho kabisa. Ghafla kwenye akili yako, pengine ulikuwa unaomba Mungu akupatie kazi, Mungu akupatie kazi, Mungu akupatie kazi. Wakati umezama kwenye maombi, Mungu nipatie kazi, Mungu nipatie kazi, ghafla kwenye ufahamu wako picha ya mtumishi Emmanuel ikaja pap kwenye kichwa chako. Ulikuwa huniwazi, ulikuwa hufanyi kitu chochote kile, unaomba, ghafla hiyo picha ikaja kwenye ufahamu wako. Hii inaitwa ni picture vision. Hii inaitwa ni picture vision. Aina ya tano ya maono. Aina ya tano ya maono ni imagination vision. Ni imagination vision. Imagination vision ni pale ambapo umekaa tu, hufanyi kitu chochote, huwazi kitu chochote, ghafla picha yako ikaanza kuimagine vitu, akili yako, ufahamu wako ukaanza kuimagine vitu. Hii imagination vision mara nyingine inaitwa ni mind vision. Akili yako, ufahamu wako unaanza kuimagine holy things. Imagination vision. Imagination vision. Hii mara nyingi inajulikana kama vision of your mind au mind vision.
Ni pale ambapo uwazi ulikuwa umekaa tu, akili yako ikaanza kuwaza vitu fulani. Kwa kadri utakavyoviwaza ndiyo vitaendelea kutokea. Inaitwa ni imagination vision. Aina ya mwisho ya maono ni vision of the night. Ni vision of the night. Vision of the night. Mara nyingi hii inaitwa ni vision of the night kwa sababu ni maono unayoyapata wakati wa usiku tu. Vision of the night. Tutakutana na ile andiko kwenye wakati ninaelezea juu ya ndoto. Vision of the night ni maono unayoyapata wakati wa usiku tu, ndio maana inaitwa ni vision of the night. Na shida ya hii vision, kumbuka nimekwambia maono ni lazima uwe uko active, maanake hujalala. Ndoto ni lazima uwe umelala. Kwa hiyo kitu kikishakuwa ni maono, lazima mwili wako uwe active. Vision of the night, vision of the night, vision of the night ni kwa sababu ni maono unayoyapata usiku tu, na mara nyingi huwa inatokeaga midnight. Hii vision of the night mara nyingi huwa inatokea midnight au ile saa 8, saa 9, saa 7 na kuendelea huko mpaka saa 11. Hizi zinaitwa ni vision of the night. Mara nyingi pia vision of the night huwa ni maono ya picha au ni kama movie fulani unaiangalia, inaitwa ni vision of the night. Baada ya kueleza juu ya maono, nieleze tena kidogo juu ya ndoto. Baada ya kueleza juu ya maono, nieleze tena juu ya ndoto. Kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Moja, kuna ndoto kutoka kwa Mungu. Kitabu kile cha Ayubu 33:14, 15. Kumbuka nimesema vision na dreams zinakusaidia kuona katika ulimwengu wa roho. Vision na dreams zinakusaidia kuona katika ulimwengu wa roho. Tuna vyanzo vitatu vya ndoto. Tuna vyanzo vitatu vya ndoto. Chanzo cha kwanza cha ndoto ni hiki. Ni ndoto kutoka kwa Mungu. Ile Ayubu 33:14, 15. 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 Tuna vyanzo vitatu vya ndoto tafadhali. Ayubu 33. Ayubu 33 inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Very interesting andiko linatuambia we are serving a living God. Andiko linataka kutuambia kwamba tunamtumikia Mungu anayeishi. Na sifa mojawapo ya Mungu tunayemtumikia huwa anazungumza. Mstari wa 13 inasema hivi, mstari wa 15 inasema hivi. Kwa kuwa Mungu hunena, hunena maana yake huzungumza mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Maandiko yanatuambia Mungu anazungumza katika ndoto, katika maono, katika usingizi mzito uajiliapo watu kitandani. By the way, tuna aina tofauti tofauti za usingizi. You have to be very careful. Ile ndoto utakayoiota ukiwa kwenye deep sleep, kuna kitu kinaitwa deep sleep. You have to be very careful na ndoto ile utakayoiota ukiwa kwenye deep sleep. Deep sleep ni ile yani mwili wako umekufa na nafsi yako imekufa. Ndoto yote utakayoiota ukiwa kwenye hali hiyo, you have to be very careful. You have to be careful na hiyo ndoto. Kwa hiyo tuna chanzo cha kwanza cha ndoto kinachotokana na Mungu. Chanzo cha pili cha ndoto, tuna ndoto zinazotokana na shetani.
Utapata andiko hili kwenye Mathayo 13:25. Maandiko yanatuambia adui, watu walipolala, adui alikuja akapanda magugu. Huyu ni shetani alikuja kufanya manipulation kwenye ndoto za watu kupitia ndoto. Kwa hiyo tuna chanzo cha kwanza cha ndoto kinachotokana na Mungu. Tuna chanzo cha pili cha ndoto kinachotokana na shetani. Nimesema hapa shetani ni shetani anakuja kufanya manipulation au anakuja kumanipulate maisha ya watu, hatima za watu kupitia ndoto, kupitia ndoto. Mara nyingi zikiwa ni ndoto za shetani au zinazotokana na shetani, lazima ndoto hizi ziwe ni masquerade spirit. Mara nyingi ndoto hizi ikiwa zimetokana na shetani, lazima roho hizi ziwe ni masquerade spirit. Masquerade manake ni lazima roho hizo zilizokuja kwa njia ya ndoto zijibadilishe. Maandiko yanatuambia kadhalika shetani naye hujibadilisha na kuwa malaika wa nuru. Kadhalika shetani naye hujibadilisha na kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo ndoto zote zinazotokana na shetani, zote zinazotokana na shetani leo, tunaziita ni masquerade. Masquerade ni ile maski, ni roho hizo zinajibadilisha zinakuwa kitu kingine. Kwa nini zinajibadilisha kuwa kitu kingine? Ni ili ziweze kukupata vizuri. Ni zile ndoto unaota unakula, unaota unafanya tendo la ndoa, unaota sijui hiki, ni disease, watu waliokufa. Naomba rudia ndoto za na naomba rudia andiko la ndoto zinazotokana na shetani. Nimesema ni Mathayo 13:25. Maandiko yanatuambia watu walipolala, adui alikuja akapanda. Adui anayezungumziwa hapa ni shetani, na alipanda kupitia ndoto, through dreams. Through dreams. Ndoto zote zinazotokana na shetani nimesema lazima hiyo roho inayokuja kwenye ndoto zako kwa kupitia, manake ni shetani anazisababisha, lazima zijibadilishe. Hazitakuja kama shetani, zinajibadilisha. Kadhalika shetani naye hujibadilisha na kuwa ni malaika wa nuru. Tunajiziita ni masquerade spirits. Ni roho zilizojibadilisha na kuwa kitu kingine. That's why you have to be very careful na ndoto zako. Ni roho zinazojibadilisha na kuwa kitu kingine. Aina ya kundi la tatu la ndoto. Kundi la tatu la ndoto ni self-manufactured dreams. Ni self-manufactured dreams. Ni ndoto unazozizalisha mwenyewe. Ni ndoto zinazotokana na wewe mwenyewe. Ndoto hizi zinatokana na yale mawazo ulionayo, zinatokana na ile burden ulionayo, mzigo ulionao wewe. Kuna kitu umekipitia mchana, kwa mfano umekwenda hospitali kupima, daktari akakwambia una kansa. Kwa sababu umewaza ile kansa, usiku ukaota una kansa. Tatizo la ndoto hizi nilisema ni hivi, jambo lolote utakaloliwaza lile, ukaja ukaliota, baada ya kuliota maanake umeruhusu ile roho ifanye kazi. Baada ya kuota umeruhusu ile roho ifanye kazi. Kwa hiyo tuna aina tatu za ndoto, vyanzo vitatu vya ndoto. Moja ni ndoto zinazotokana na Mungu, mbili ni ndoto zinazotokana na shetani, na tatu ni self-manufactured dreams, ni ndoto ambazo umezizalisha wewe. Watu wa Mungu, kuna sababu kuu mbili za ndoto zako. Nisikilize kwa makini. Kuna sababu kuu mbili za ndoto zako. Manake kuna sababu kwa nini unaota ndoto. Sio tu kwamba unaota tu kwa sababu ni pale mwanzo nimesema kwamba ndoto ni ulimwengu wako wa roho umefunguka, ni ile pazia limefunguliwa, unaweza kuona katika ulimwengu wako wa roho. No, kuna sababu kuu mbili kwa nini huwa unaota ndoto. Sababu ya kwanza ni zile roho zinataka kukuleta kwenye agano. Sababu ya kwanza kubwa kabisa kwa nini utaota ndoto ni kwa sababu ni zile roho zinataka kukuleta kwenye covenant, zinataka kuforge covenant na wewe. Kwa nini zinataka kuforge covenant? Au what is a spiritual covenant? Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu, Mwanzo 1:26 maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu Alimpa uwezo wa kutawala vitu vyote vinavyoendelea hapa juu ya nchi, hapa duniani. Vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba hapa duniani aliviweka ndani ya uwezo wa mwanadamu. Kitabu kile cha Zaburi ya 8, nisome ile andiko. Zaburi tafadhali. Alright. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Kumbuka Mwanzo 1:6, maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kutawala vitu vyote hapa duniani. Kutawala ni ku have control, to have dominion. 1:6 Mwanzo, maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa dominion over everything hapa duniani. Manake Mungu alipoumba dunia hakuitoa dunia kwa roho, aliitoa dunia kwa mwanadamu. Zaburi ya 8 tafadhali. Zaburi ya 8 tafadhali. Ni emphasize jambo hili. Zaburi ya 8. Zaburi ya 8:4-6. Zaburi ya 8:4-6. Zaburi ya 8:4-6. Kitabu kile cha Zaburi ya 8 mstari wa 4 na wa 6. Zaburi ya 8 mstari wa 4 na 6 inasema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Sikiliza hii kauli, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na hekima. Umemtawaza juu ya kazi zako za mikono yako yote. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Sikiliza ile andiko ni la muhimu sana kulielewa. Linasema mtu ni kitu gani? Mtu maanake ni mwanadamu. Ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Nataka nipate Biblia ya Kiingereza. Huu mstari wa 6 inasemaje? Biblia ya Kiingereza kitabu kile cha Zaburi 8 mstari wa 6. Kutawaza ni kufanyaje? Mimi sijaelewa Kiswahili kutawaza. Maanake maandiko yanasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kutawaza ni kufanyaje? Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Zaburi ya 8 mstari wa 6. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kutawaza ni kufanyaje tafadhali? Kutawaza ni kufanyaje? Zaburi ya 8:6. Mwenye Biblia ya Kiingereza, nataka ni emphasize kitu hapa. Kumbuka nimesema, kumbuka ukinitafutia ile andiko kwa lugha ya Kiingereza, kumbuka nimesema hivi. Kuna sababu kuu mbili kwa nini unaota ndoto. Sababu ya kwanza nimesema ni sababu ya covenant. Kutawaza ni kuridhia, no sio kuridhia. Kutawaza ni kusimika. Kusimika pia sijaelewa Kiswahili chake ni nini, kwa sababu hatujaelewa, nitafutie Biblia ya Kiingereza. Sababu ya kwanza ya ndoto zako nimesema ni okay, may God bless you. Alright, na sikiliza Biblia ya Kiingereza na thou madest him to have dominion, to have dominion, to have dominion, to have dominion. Kutawaza Biblia ya Kiingereza inasema ni to have dominion, ni kumilikisha, ni kumilikisha. Kumilikisha nini? Mungu akubariki sana huyu. Kutawaza sio kupata kibali. Ndio maana nikasema tuweke Biblia ya Kiingereza. Yes, huyu alisema kumpa mamlaka yuko sahihi. Kutawaza ni kumpa mamlaka. Kumpa mamlaka juu ya nini? Maandiko tuondoe hilo neno umemtawaza, tuseme umempa huu mstari wa 6, tuondoe hilo neno umemtawaza, tuseme umempa mamlaka juu ya kazi za mikono yako yote. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Vitu vyote vipi vilivyoko hapa duniani? Wana wa Mungu, ile andiko la muhimu sana kulielewa. Maandiko yanatuambia vitu vyote, vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, vyote ambavyo Mungu aliviumba hapa duniani aliviweka chini ya mamlaka ya mwanadamu. Manake mwanadamu ndio mwenye mamlaka ya nini kitokea hapa duniani. Mamlaka hiyo Mungu hakuiacha kwake wala hakuiacha kwa roho. Mamlaka hiyo Mungu aliiacha kwa mwanadamu.
Tukisema una mamlaka juu ya hii simu, hii iPad, nikisema una mamlaka nayo, yoyote atakayetaka kufanya kitu kwenye hii simu, hii iPhone, ni lazima akushirikishe wewe, ni lazima apate permission kwako wewe. Watu wa Mungu nisikilize. Yoyote atakayetaka kufanya hii simu ninaimiliki, nina mamlaka nayo. Kwa sababu nina mamlaka nayo, yoyote atakayetaka kufanya kitu kwenye hii simu, hii iPad leo, lazima apate idhini yangu. Hata Mungu lazima apate agreement kwa mwanadamu. Chochote kile ambacho Mungu anataka kukifanya hapa duniani leo, lazima apate amtafute mwanadamu, aingie patano na yeye. Ndio maana nisema baraka, ahadi zote za Mungu kwa mwanadamu zina kitu kinaitwa if. Kama ukifanya 1 2 3, mimi nitafanya hivi. Ile kama ukifanya maana yake ni kama ukiniruhusu. Kuniruhusu ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna sheria inasema Mungu alishazuia roho yote inayotaka kufanya kitu duniani haitaweza tena, kwa sababu mamlaka hiyo haipo. Mamlaka hiyo ipo kwa mwanadamu. Permission. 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 Roho yote inayotaka kufanya kitu hapa duniani inahitaji permission. Ndoto zako zote zinatafuta agreement na wewe. Ndoto zako zote, iwe ni nzuri au ni mbaya, zinatafuta agreement na wewe. Kitu cha kwanza, lengo la kwanza la ndoto zako ni agreement, ni mapatano. Lengo la kwanza la ndoto zako zote ni mapatano. Roho hiyo utakayoiona kwa njia ya ndoto, kitu cha kwanza itakayokuwa inatafuta kwako ni patano. Inatafuta kuwa na patano na wewe juu ya kitu fulani. Na patano tunaziita ni spiritual covenants, mapatano ya kiroho. Unaingia kwenye patano na kiroho pale ambapo utaona umeparticipate kitu kwenye ile ndoto. Kiroho inasomeka kwamba umeingia kwenye agano na ile roho pale ambapo wewe umekuwa umeshiriki kitu kwenye ile ndoto. Kwa mfano, ulikuwa unakula. Kitendo cha kula manake umeingia kwenye agano na roho usiyoijua. Ulikuwa unafanya tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa umeingia kwenye umeruhusu roho fulani ianze kufanya kazi kwako bila wewe mwenyewe kujua. Uliona mtumishi anakuja ana iPad. Kwa mfano, umeniona kwenye ndoto ninakuja nina iPad, nikakupa ile iPad. Kumbuka nimesema lengo la kwanza la ndoto zako ni kutafuta agano. Kwa hiyo kitendo cha kukupa ile iPad ukaipokea kwenye ndoto, umekuja kwenye agreement na roho usiyoijua. Wewe umeona ni mtumishi, lakini hakuwa ni mtumishi. Kumbuka pale mwanzo nimekwambia roho zina kawaida kujibadilisha ili kukushawishi. Kwa hiyo pengine ni shetani alivaa roho ya mtumishi ili kulete kwenye agano. Umeota unaongea na ndugu aliyokuwa amekufa. Umeota sijui ni nini kilikuwa kinaendelea. Umekuja kwenye covenant. Umekuja kwenye covenant na roho usizozijua. Ndoto zako zote, lengo la kwanza la ndoto zako ni kukuleta kwenye covenant. Na baada ya kuja kwenye covenant, ambayo ni maagano ya kiroho haya, ukishakuja kwenye covenant, unaruhusu ile roho uliokuja nayo kwenye covenant iweze kufanya kazi sasa hapa duniani. Kwa lengo la kwanza la ndoto zako ni kutafuta spiritual covenant, ni kuforge spiritual covenant. Lengo la pili la ndoto zako ni kufunua kile kinachoendelea, ni kukuonyesha, ni kukupa taarifa ya kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lengo la pili la ndoto zako ni kukupa taarifa ya kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kukuonyesha kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka nimekuambia ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama, ulimwengu wa damu na nyama. Kwa mfano unapaswa kupata ajali. Hiyo roho ya ajali itatafuta agano na wewe. Mbili, itakuonyesha ile ajali, itakuonyesha ile ajali. Watu wa Mungu nisikilize. Waamuzi 7:9-15 tafadhali. Waamuzi 7:9-15. Waamuzi tafadhali. Waamuzi 7. Sijui kama ninaeleweka au ninazungumza na mtu. Waamuzi 7. Je, ninaeleweka au ninazungumza na mtu au ninamsaidia mtu?
Waamuzi 7. Waamuzi 7:9. Waamuzi 7, sikiliza. Kumbuka nimesema lengo la kwanza la ndoto zako ni kukuleta kwenye agano la kiroho. Na utakuwa umeingia kwenye hilo agano pale ambapo utakuwa umeparticipate, umeshiriki kwenye hiyo ndoto. Chochote utakachokuwa umeshiriki kwenye ndoto, chochote kile, ulikuwa unaongea na mtu, kuongea maana yake umeshiriki. Ulikuwa unakula, kula maana yake umeshiriki. Ulikuwa sijui umepanda farasi, kupanda farasi maana yake umeshiriki. Sijui ulikuwa tendo lolote utakaloliona umelifanya kwenye ulimwengu wa roho, maana yake umesha participate. Kuparticipate kwenye ulimwengu wa roho maana yake umekuja kwenye agano na hiyo roho. Kwa hiyo utairuhusu ile roho ianze kufanya kazi sasa. Mbili, ndoto zako zinafunua, zinakuonyesha kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa, shuka pamoja na Puri mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayosema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Puri mtumishi wake, hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufueni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadisia mwenziwe ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata katika hema moja, ukapiga hata ikaanguka, nao ukaipiga hata ile ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na wakafasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwao. Simply, hii ndoto ilikuwa inafunua kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa anamuonyesha Gideoni kupitia ndoto kwamba tayari nimetia jeshi hili mikononi mwako. Kwa Mungu alikuwa anamuonyesha kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Simply Mungu alikuwa anamuonyesha Gideoni kilichokuwa kinaendelea kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wake wa roho. Na kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho ndivyo kitakavyoendelea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, utake usitake. Watu wa Mungu, simply nimesema ukisoma kwenye kile kitabu cha Amos 3:7, maandiko yanatuambia hakika mimi Bwana Mungu sitafanya jambo lolote duniani mpaka nitakapolifunua kwa watumishi wangu duniani. Maanake kama Mungu kuna kitu anataka kukifanya hapa duniani leo, lazima areveal hicho kitu, na atakireveal either kwa njia ya vision au kwa njia ya ndoto. Watu wa Mungu, sikiliza. Watu wengi Mungu ameshafunua. Kwa mfano mimi nilianza kuota ninawekea watu mikono, niko kwenye uwanja mkubwa ninaombea watu wanaanguka, ninamwagia watu maji, mara nikaota niko nchi za nje, mara ninahubiri kwenye mikutano mikubwa. Ni Mungu alikuwa ananionyesha kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wangu wa roho, kwamba mimi ni nani. Mungu alikuwa anafunua mimi ni nani baadaye. Ni kitu ambacho Mungu huku ndani alishasema wewe ni mtumishi. Kwa sababu nilianza kuota ninawekea watu mikono, niko kwenye uwanja mkubwa ninaombea watu, mara sijui niko nchi za nje mkutano umejaa, watu wamejaa, mara nikinyosha mkono uwanja mzima watu wanaanguka mapepo, mara nimesimama mahali ninatabiri. Ni ndoto nilizokuwa naziota mfululizo. Simply ilikuwa inafunua kile kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, na kile kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wangu wa roho ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa. Ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa ndoto zako zote, moja, zinatafuta agano; mbili, zinakuwa zinafunua kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Kama ndoto zina maana kiasi hicho, watu wa Mungu, shetani ni mtu wa ajabu sana. Unaweza ukaota ndoto usiku, shetani akakuamsha asubuhi, akakukumbusha kwamba umeota ndoto, lakini akakusaulisha ile ndoto. Hivi umesikia statement niliyoisema?
Shetani ni mtu wa ajabu sana, ni kiumbe wa ajabu sana. Anaweza akakuamsha asubuhi, akakukumbusha umeota ndoto. Yaani unaamka kabisa unakumbuka niliota ndoto, lakini akakusaulisha ile ndoto. Lengo la kukusaulisha ile ndoto ni ili upate maumivu, upate uchungu. Anajua ukipata uchungu, ile ndoto hutaikumbuka tena. Wana wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama ninajua nimeota ndoto lakini siikumbuki ile ndoto. Hakuna kitu kibaya kama hicho. See how do you feel pale ambapo utakapojua kwamba nimeota ndoto lakini siikumbuki hiyo ndoto. If you want to be a part of prophetic ministry, manake unataka kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye huduma ya kinabii, lazima uwe na uwezo wa kumsikia Mungu. Na you can only hear God through dreams and vision. Kama ndoto zina maana hivyo, pia tafsiri ya ndoto ni ya muhimu sana. Tafsiri ya ndoto ni ya muhimu sana. That means what? That means unapoota ndoto kuna haja pia ya kutaka kujua maana ya hiyo ndoto. Nitakupa step zitakazokusaidia kuweza kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinanichosha sasa kama nikiamka asubuhi nakuta message 200 zote ni za ndoto. Alafu ukicheza wakati mwingine unakuta mpaka message 300 zote ni za ndoto. Ni kwa sababu watu wanaota. Na hakuna kitu ambacho nakichukia. Swala la ndoto ninalielewa vizuri na swala la ulimwengu wa roho ninalielewa pia vizuri na naendelea kujifunza. Lakini hakuna kitu ninakichukia kama kutafsiri ndoto ya mtu. Kwa nini? Watu wengi wamekariri kwamba ndoto zote zinaweza zikawa the same. No, ndoto zote haziwezi zikawa the same. Kwa mfano, unaweza ukaona kidole kwenye ulimwengu wa roho. Manake naweza nikaota kidole. Kidole kikawa ni ishara ya warning. Moja, Mungu anakupa warning. Kwa mtu mwingine ikawa ile ni onyo. Kwa mtu mwingine kile kile kidole kikawa ni ishara ya direction. Kwa mtu mwingine kidole kile kile alichokiona ikawa ni ishara ya nguvu. Sio kama nimeeleweka. That's why kutafsiri ndoto inamhitaji muhusika mwenyewe. Yule muhusika akishindwa, atafute sasa watu wenye uwezo katika roho wa kutafsiri ndoto. Nimesema wengi wamekariri kwamba ndoto fulani inamaanisha hivi. No, sio ndoto zote zinaweza zikawa na maana the same. Nimesema unaweza ukaota ndoto. Mimi nikaota ndoto nikaona kidole. Na wewe ukaota ndoto ukaona kidole, na mtu mwingine akaota ndoto akaona kidole. Hatuwezi tukatafsiri ndoto hiyo ya kidole kwamba ni onyo. Kwangu inaweza ikawa ni onyo, kwako, kwa mtu mwingine ikawa ni direction, kwa mtu mwingine ikawa ni Mungu alikuwa anamuonyesha ishara ya nguvu. Kama ndoto ni za muhimu hivi, swala la tafsiri ya ndoto zako ni kitu cha muhimu sana. Dondoo hizi zitakusaidia kutafsiri ndoto zako. Dondoo hizi zitakusaidia kutafsiri ndoto zako. Jambo la kwanza la kuangalia kabla ya kutafsiri ndoto yako, lazima uelewe kwamba kwenye ile ndoto uliyoiota wewe ulikuwa ni nani. Kwenye ile ndoto uliyoiota wewe ulikuwa ni nani? Wewe uliparticipate kwenye hiyo ndoto kama nani? Hilo ni jambo la kwanza la kuangalia. Jambo la pili, muhusika mkuu kwenye hiyo ndoto alikuwa ni nani? Jambo la tatu, urahisi wa hiyo ndoto ni upi? Yaani immediately unapoota ndoto. Kwa mfano nimeota niko bafuni. Kwa mfano nimeota niko bafuni. Haraka haraka kabla, kumbuka jambo la kwanza nimesema la kuelewa ili uweze kutafsiri ndoto yako. Kitu cha kwanza cha kuelewa, wewe ulikuwa ni nani kwenye hiyo ndoto. Jambo la pili la kuelewa, muhusika mkuu kwenye hiyo ndoto ni nani. Jambo la tatu la kuelewa wakati unataka kutafsiri hiyo ndoto yako, Urahisi wa wewe kutafsiri hiyo ndoto ni upi? Yaani akili ya kawaida, immediately unapoota hiyo ndoto usikae usubiri itafsiriwe, immediately taka kuitafsiri haraka. Kwa mfano nimeota niko bafuni. Kwa hiyo nitakapotaka kutafsiri hiyo niko bafuni, haraka haraka nitasema bafuni huwa watu wanafanya nini? Wanakwenda kuoga. Kuoga maana yake ni nini? Wanakwenda kujisafisha. Kwa hiyo kama nimeota niko bafuni, kitakacho nisaidia kutafsiri ile ndoto ya bafuni ni lile tendo lilokuwa linaendelea kule bafuni. Kwa hiyo kama nilikuwa ninaoga, simply nitaelewa kwamba Mungu anataka kuniambia kwamba nahitaji kujitakasa. Ni either nimejichafua, nahitaji kujitakasa. Kwa hiyo unapoota ndoto haraka haraka itafsiri kwenye, yani kabla haijapotea, yani ukishazinduka huko hivi haraka itafsiri ile simply. Jambo la nne, ulikuwa kwenye emotions gani wakati unaota hiyo ndoto? Nilikuwa naogopa sana, nilikuwa nina hasira sana. Emotion gani zilitokea wakati ukiwa kwenye hiyo ndoto? Jambo la tano litakalokusaidia kutafsiri ndoto zako, vitendo gani vilikuwa vinafanyika kwenye hiyo ndoto? Jambo la sita litakalokusaidia kutafsiri hiyo ndoto, place, ulikuwa wapi kwenye hiyo ndoto? Je, ilikuwa ni nyumbani? Je, ilikuwa kijijini? Je, ilikuwa kwenye gari, shambani, angani? Ujue utakapoelewa haya maeneo inakusaidia kuelewa kwamba ni roho gani ilikuwa inafanya kazi hapo. Kwa mfano, likija swala la kwamba nilikuwa eneo gani kwenye hii ndoto, nikagundua nilikuwa kwenye nyumba, lazima uelewe kwamba kuna shida sasa kwenye maisha yako. Nilikuwa kwenye living room, lazima uelewe kuna kwenye living room hiyo living nilikuwa nafanya nini huko. Nilikuwa kijijini, lazima uelewe kwamba hapa ni roho ya kijijini nafanya kazi. Nilikuwa sijui shambani, nilikuwa kwenye gari, nilikuwa angani, nilikuwa baharini, nilikuwa mtoni. Lazima uelewe kwamba haya maeneo yatakusaidia kuelewa ni aina gani ya roho inayofanya kazi hapo. Hadi nne, mtandao uligoma. Moja, nilisema wewe ulikuwa ni nani kwenye ndoto. Mbili, nilisema mhusika mkuu alikuwa ni nani. Urahisi wako wa kutafsiri hiyo ndoto ni upi? Yaani bila kutaka tafsiri ya mtu mwingine yote yule, urahisi ulikuwa ni upi? Wewe unawezaje ukatafsiri hiyo ndoto haraka haraka kwa urahisi? Kumbuka nimeota ndoto ile, nimezinduka tu kwenye ile ndoto, sekunde ile ile unatafsiri hiyo ndoto, itakusaidia sana. Nne, nimesema emotion, ulikuwa kwenye emotions gani? Hali ya hasira, unaogopa, sijui ulikuwaje. Tano, nimesema vitendo gani vilikuwa vinafanyika. Sita, nimesema place, yale mazingira ya ndoto ni ya muhimu sana. Kuwa makini na ndoto zote ambazo ni repeated dreams. Mahali popote penye repeated dreams, zile ndoto ni confirmation, manake lazima zitatokea. Kwa mfano, kuna mtu ambaye aliniandikia ndoto tangu akiwa shuleni, alikuwa anaota ndoto kila siku anachelewa darasani, kila siku anachelewa darasani. Simply ana spirit of delay. Kila siku yeye anakuwa amechelewa darasani. Ni ndoto ilikuwa inajirudia sana. Simply ni kwamba ana spirit of delay, na ndio maisha yake yalivyo mpaka sasa. Kuna ndoto zinazohitaji kumbuka lugha kuu ya ndoto zako ni ishara. Ulimwengu wa roho mara nyingi pia utazungumza sana kwa ishara. Na linapokuja swala la kutafsiri ishara kwa uhalisia, lazima uzielewe pia zile spiritual symbolic, zile ishara za kiroho. Kwa mfano, mtu anakuambia nilikuwa nimeota nilikuwa nafanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzangu, au nilikuwa nimeota nafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzangu. Haimaanishi kwamba hii ndoto haimaanishi kwamba hii ndoto haimaanishi kwamba una gay spirit au una ile lesbianism, wale wanawake wanaosagana au wanaume wale tunawaita gay. No, haimaanishi hivyo. Maanake nini? Hii ni symbol ilitumika kwamba kumbuka kuona unafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzako au na mwanaume mwenzako, hii ni kitu ambacho unakifanya kwa makosa. Kwa simply manake kuna Kuna karakta ambayo kuna kitu ambacho umejivalisha ambacho sio cha kwako. You are pretending to be someone, au unajaribu kuwa kitu ambacho you are not you. Unaweza ukakuta unaimba kwaya ili hali Mungu hajaweka karama ya uimbaji ndani yako, Mungu ameweka karama ya biashara ndani yako. Unaweza ukaota ndoto hii kwamba unaota unafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzako au mwanaume mwenzako. Simply manake una pretending kuwa kitu ambacho sio wewe. Linapokuja swala la kind of dreams, type au kind of dreams, ni muhimu sana kujaribu kuelewa ndoto hizi zinatokana na nini. Kwa mfano, tuna ndoto zinazotokana na uchawi, ni witchcraft dreams. Witchcraft dreams ni ndoto ambazo zinakwambia kwamba kuna mtu amekufanyia uchawi, kuna mahali wamekuchawia. Kuna ndoto zinazotokana na ancestor, manake ndoto hizi zinaashiria kwamba mizimu ya kwenu inakufuatilia. Kuna ndoto zinazotokana na generational curses. Kuna ndoto sijui zinazotokana na nini. Ni muhimu sana kuelewa haya makundi ya ndoto. Ni muhimu sana kuelewa haya makundi ya ndoto. Kwa mfano, ndoto zinazotokana na witchcraft ni ndoto zote utakazoota ukaona paka, marine, manake ukajiona huko baharini, mimea iko kama wanyama au mimea inatembea, kuona huko baharini, kuona mtu anaenda anakugusa, umelala unaona kabisa mtu anakugusa. Kuona mtu anaenda kwa mganga, kuona waganga, kuona wachawi, kuona unalishwa chakula, manake mtu mwingine anakulisha chakula, kuona unaogeshwa, kuona vyakula vimemwagwa chini, kuona mtu anakugusa katika ndoto. Nilishatoa hizi ili angalizo sana aswaswa wa mama wajawazito. Unaona mtu anagusa tumbo lako, unaona mtu anakugusa tumboni, unaona mtu anakugusa kichwani, unaona mtu anagusa nywele zako. Hizi ni ndoto mbaya sana, zinaashiria kwamba kuna witchcraft. Kuona wanyama usiowajua wanakukimbiza au watu wasiokujua wanakukimbiza. Sorry. Kusikia mtu anaita jina lako, kuona mtu anakunyonga au anakukaba, kuona vyura, kuona unazikwa. Hizi ndoto zote hizi zinaashiria kwamba zinatokana na witchcraft. Maanake kumekuwa na manipulation ya your destiny au maisha yako kupitia uchawi. Lakini pia kwenye ile eneo la witchcraft kuna ndoto ambazo nilisema zinafunua kwamba wewe umekuwa initiated kwenye ulimwengu wa kichawi. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mchawi au wanataka uwe mchawi. Umekuwa initiated kwenye ulimwengu wa kichawi au wanataka uwe mchawi. Moja ni ndoto ya kuona unakunywa damu, kuona unakula nyama mbichi, kuona umekaa kwenye meza na watu weusi usiowajua. Kuona umekaa kwenye meza na watu weusi usiowajua, au unasikia kabisa hapa kuna kikao kinaendelea, lakini hujui hicho kikao ni kina nani wamekaa na wewe umeparticipate kwenye hicho kikao. Kuona watu wanazungumza lugha usiyoielewa na uko katikati yao. Kuona maiti, unatembea katikati ya maiti, unapita katikati ya maiti, kujiona huko makaburini. Ndoto hizi zinaashiria kwamba kuona unaua watu, unaweza ukashangaa umemchoma mama yako kisu, umemchoma dada yako kisu, rafiki yako wa karibu umempiga bunduki mpaka akafa, umempiga ngumi mpaka akafa. Ndoto hizi zote zinaashiria kwamba una roho ya uchawi au amekuinitiate kwenye roho ya uchawi. Kuna ndoto zinazotokana na ancestors. Ni zile ndoto zote za kujiona kijijini, nyumba za zamani, kuona watu waliokufa wanazungumza na wewe au wanakupa maelekezo, kuona uko kwenye chumba cha giza. Hizi ni ndoto zinazotokana na ancestors, hazihitaji kujieleza sana. Hazihitaji kujieleza sana. Kuna ndoto zinazoashiria kwamba kuna maagano umeyaingia, kuona umevalishwa pete, kuona unakula, kuona unafanya tendo la ndoa, Kuona yani hizo ndoto zinaashiria kwamba kuna strong covenant au tunaziita ni destructive covenant umeingia. Destructive covenant. Ishu ya ndoto, wana wa Mungu, ni ishu ya muhimu sana. Na kumbuka nimesema watu wengi wanaoomba leo wanasema Mungu hazungumzi, Mungu amenyamaza, Mungu amekaa kimya, hili Mungu amekaa kimya, lakini sio kwamba kweli Mungu amekaa kimya. Wao wana namna ambavyo wanataka wamsikie Mungu, lakini maandiko yametuambia Mungu anazungumza kupitia vision na kupitia dreams. Through dreams and through visions Mungu anazungumza. Issue ni ya kujiuliza, hili swala Mungu amezungumza na mimi kupitia kwa njia ipi? Ni njia gani ya Mungu ameitumia kuzungumza na mimi? Kuna vitu vingi sana vya kukava hapa kwenye swala la ndoto. Kuna vitu vingi sana vya kukava kwenye hili swala la vision. Ukiweza kukava hili eneo la vision na dreams, ukaweza kulimaster vizuri, spiritually unakuwa umekuwa sana. Kama utaweza kukava vizuri ile eneo la vision na dreams, spiritually unakuwa umekuwa sana. Mungu akitusaidia nitakuwa na online seminar ya siku mbili, nikielezea zile spiritual encounters, namna zinavyotokea. Spiritual encounter manake mahali popote pale penye ndoto, mahali popote penye ndoto au mahali popote unaposema ni Mungu, nimemuona Mungu, ni Mungu amemfanyia hiki, zile zinaitwa ni spiritual encounter. Mahali popote penye ndoto, mahali popote unaposema ni Mungu amenifanyia muujiza huu, ndoto manake ni wewe umekutana na roho fulani, ndio maana zinaitwa ni spiritual encounter. Kwa Mungu akitusaidia nitakuwa na siku mbili za online seminar nikielezea sababu za hizi spiritual encounter. Kwa nini unaota hizi ndoto, zinatokeaje? Nitaweza kueleza zaidi. Mpaka hapa nafikiri nilipofika leo nimeweza kumsaidia mtu kwa sehemu fulani kwa kadri ambavyo nimeweza kueleza. Hapa nilipofika pia ninafikiri nimeweza kumsaidia mtu kwa sehemu fulani kwa pale ambapo nimeweza kueleza. Kumbuka your vision ni ya muhimu sana, maono yako ni ya muhimu sana. Aidha kati ya yale maono sita niliyoeleza ni yapi ambao Mungu anatumia kuzungumza na wewe. Ndoto zako pia ni za muhimu sana. Take care of it. Take care of it. Nikipata nafasi nitaeleza zaidi tena juu ya hizi spiritual encounter. What is a spiritual encounter? Kwa nini kunakuwa na hizi spiritual encounter? Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo na ninamshukuru kwa ule umbali ambao tumeweza kukava. Ninajua pia umebarikiwa kwa sehemu na umeelewa pia kwa sehemu. Umebarikiwa kwa sehemu na umeelewa kwa sehemu. Simply ndoto zote mbaya nilisema unachohitaji kukifanya ni kuzifuta. Ndoto zote nzuri, kwa sababu ndoto nzuri huwa pia zinaeleweka kwamba this is a good dreams. Mahali popote penye ndoto nzuri lazima ukishafanya ile spiritual covenant, lazima pia uje kwenye agano la kimwili. Ukishaota ndoto nzuri ili itokee pia lazima ufanye ile spiritual, uje kwenye physical covenant, ndio unaweza ukaruhusu ile ndoto nzuri ikatokea. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuzungumza na wewe usiku wa leo. Kabla ya kukuruhusu uende, acha nimuombe Mungu kwa ajili yako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya maarifa na hekima ambayo umeachilia. Asante kwa ajili ya mioyo ambayo imefunguka usiku wa leo. Asante Mungu kwa kile ambacho umeweka ndani yao. Ninakuomba uwape uwezo na nguvu wa kukitia katika matendo. Msaidie kila mmoja kuweza kuona na kutendea kazi. Ninaomba nguvu ya macho yaliyofunguka Uwezo wa kuona katika roho kwa kila mmoja. Tazama Mungu, watoto wako ninaweka chini ya mkono wako wenye nguvu, nikiomba uendelee kuwalinda na uendelee kuwabariki. Ninatamka baraka zako kwa kila mmoja usiku wa leo. Asante Baba kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru, na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. May God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kama tulikuwa pamoja pia, usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Huwa anasema siku zote usichukue knowledge kwa Mungu na kuondoka tu. Kila unapokwenda kwenye uwepo wa Mungu hakikisha unabeba sadaka yako pia. Kama ulikuwa umejiandaa pia kutoa sadaka yako, kwa sababu nilisema ili kila utakapokwenda kwenye uwepo wa Mungu hakikisha unakwenda na sadaka, usiende kwenye uwepo wa Mungu mikono mitupu. Kumbuka hii ni revelation, ichukue. Kwa kama umejiandaa kutoa sadaka yako unaweza ukafanya hivyo pia usiku wa leo. Kama ulikuwa umejiandaa kutoa sadaka yako na umeshaweka kwenye moyo wako kwamba kila nitakapokwenda kwenye uwepo wa Bwana lazima nibebe sadaka, unaweza ukafanya hivyo kabla sijakuruhusu uondoke. Kama uko Dar es Salaam pia kumbuka Jumapili tutakuwa na ibada na Jumamosi ijayo tutakuwa na ibada pale Mbezi Tanki, Mbezi Beach, kituo kinaitwa Nigoigi. Kama ulikuwa umejiandaa kutoa sadaka basi unaweza ukafanya hivyo. Ni kuruhusu ufanye hivyo. Mungu akubariki kwa kuwa pamoja na sisi. Unaweza ukatoa pia sadaka yako kwa ajili ya ibada ya leo. Yes, ni Jumapili. Huyu anakumbusha kwamba ni Jumapili ya wiki ijayo tutakuwa na huduma. Sio ya kesho, ni Jumapili ya wiki ijayo, sio ya kesho, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili na Jumamosi tutakuwa na semina. Naomba namba ya kutuma sadaka ni 0764205871, 0764205871. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Yes, ni tarehe 7 na 8 tutakuwa na huduma ni Mbezi Beach Goigi. Kuna ukumbi huko barabarani tu hapo unaitwa Mateo Hall, ndio ukumbi huwa tunafanyia ibada zetu pale. Mungu akubariki Bella, nimetuma sadaka yangu. May God bless you. Nilisema pia unapokwenda kwa Mungu usiende tu kuchota baraka za Mungu na kuondoka. Hii ni ibada kamili. Jina litakuja Emmanuel. Okay, Mungu awabariki wote ambao watatuma sadaka na wamejiandaa kutuma sadaka, unaweza ukafanya hivyo. Ni kuache basi usiku wa leo uwe na usiku mwema. Mungu akubariki sana.